Amen.
Yeye hushanua kama vile maua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe.
Aha. Amen. Kweli. Amen.
Nakuja kuongea na wanadamu aliyezaliwa na mwanamke, na sote katika kuzaliwa kwetu kwa kwanza, sisi ni uzao wa wanawake.
Aha. Kweli. Amina.
Kila mtu aliye dunia hii, tajiri na maskini, mkubwa kwa mdogo, vijana kwa wazee, wanaume kwa wanawake, sote ni uzao wa mwanamke.
Kweli. Amen. Amen. Kweli. Amen.
Na Biblia inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache na zinajaa shida.
Kweli. Kweli.
Kwa hivyo naongea na watu ambao wako na mashinda, wengine wako na mashida ya kifedha na ndiposa mkaja kufanya biashara.
Kweli. Kweli. Kweli.
Wengine wako na mashida ya magonjwa, wanatembea na madawa mifukoni.
Kweli. Kweli.
Wengine wako na mashida ya kidoa, ndoa nyingi zimesambaratika.
Kweli. Kweli.
Wengine wanasumbuka na watoto wao, wengine wanasumbuka na biashara zao, wengine wanasumbuka na majirani yao, wengine wanasumbuka na siasa za Kenya hii, wengine wanasumbuka kwa mambo mbalimbali.
Kweli. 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 Amen.
Ni kwa sababu neno la Mungu ni la kweli, ya kwamba maisha ya mwanadamu ni mafupi na imejaa shida na masumbuko.
Amen. Amen. Kweli.
Haijalishi uko katika tabaka gani la maisha, uwe tajiri uko na shida, uwe kiongozi uko na shida, uwe maskini uko na shida, uwe kijana uko na shida, uwe mzee uko na shida.
Kweli. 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 Kweli.
Shida utakuwa nayo mpaka utakapotoka dunia hii.
Amen.
Ni kwa sababu dhambi ilipoingia katika bustani la Edeni ilifunika dunia hii na wingu jeusi na kila kitu kikapooza, mambo ikasambaratika, ukawa hakuna amani.
Aha. Amen. Kweli. Kweli. Amen.
Mwanadamu akawa hana amani katika moyo wake, anaenda milimani, anaenda jangwani, anaenda juu ya anga akitafuta amani ambayo hawezi kuipata.
Kweli. Eh. Amen. Kweli. Amen. Aha.
Tunaona mtu mmoja ambaye alikuwa amefanikiwa sana katika haya maisha, jina lake Solomoni, kwa jina lingine Mhubiri, aliandika katika kitabu cha Mhubiri akasema, wakati aliangalia maisha aliona ni ubatili mtupu, na ni ubatili mtupu, asema Mhubiri.
Ah. Kweli. Amen. Kweli. Aha. Kweli. Amen.
Akasema ya kwamba aliona maisha ya mwanadamu ni ubatili mtupu, ni uchovu na kukimbiza upepo.
Ah. Kweli. Kweli.
Mwanadamu anateseka, mwanadamu anasumbuka dunia hii, mwanadamu anahangaika.
Ah. Kweli. Amen.
Kisha na maana alitoka mahala pake, mahala alipokuwa salama katika neno la Bwana.
Amen. Amen.
Kwa hivyo wakati alipotoka katika mapenzi ya Bwana, akawa ni mtu wa kuhangaika, akawa ni mtu wa kujaribu kujisaidia, akajaribu kujiokoa kwa njia mbalimbali, kupitia masomo, kupitia madhehebu, kupitia sayansi na teknolojia, kupitia siasa, lakini ameshindwa kikamilifu.
Kweli. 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 Eh. Ah. Kweli. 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 Amen.
Ndiyo maana mwanadamu analia kila mahali, anajaribu kutafuta pesa kufariji moyo wake, anajaribu kutafuta mamlaka, anajaribu kutafuta sifa, anajaribu kutafuta chochote, lakini hakuna amani, hakuna kutulia kwa maisha ya mwanadamu.
Amen. Ah. Amen. Ah. Kweli. Eh. Eh. Kweli. Amen.
Mwanadamu anamhitaji mkombozi, mwanadamu anamhitaji Yesu.
Amen. Amen.
Bila Yesu huwezi kupumzika katika hii dunia.
Amen.
Bila Yesu huwezi kufurahia.
Amen.
Haijalishi utakuwa na nini, haijalishi utapata nini, huwezi kupata pumziko katika haya maisha.
Amen. Amen. Amina.
Ni kwa sababu mwanadamu alipotea na hawezi kupumzika.
Kweli. Ah. Kweli.
Ndiyo maana anahangaika, ndiyo maana analia, ndiyo maana anazeeka, ndiyo maana anapigana vita ambayo ni ya kushindwa.
Kweli. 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 Amen.
Anajaribu kujipondoa, lakini anaendelea na kuzeeka.
Aha. Kweli.
Anajaribu na kufanya hivi, lakini anaendelea na kusambaratika.
Amen. Kweli.
Anaendelea kujiokoa, lakini anapoteza.
Aha. Kweli.
Vile anajenga mahospitali makubwa na kufanya mashini kubwa na mitambo mikubwa, akaweze kujiokoa na mauti, akaweze kujinusurisha na Na mashida ya figo na mashida ya saratani, vile anaendelea kujenga mahospitali makubwa, ndiyo mwanadamu anaendelea na kuangamia.
Aha. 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 Kweli.
Ni kwa sababu mwanadamu aliweza kupotea.
Amina.
Lakini nimekuja kutangaza habari njema njema ya kwamba Bwana anakupenda.
Amen. Amen. Amina.
Bwana anakupenda kwa njia ya ajabu.
Kweli.
Licha ya kwamba tunaishi katika dunia ya masumbuko, licha ya kuwa tunaishi katika dunia ya mahangaiko, mwanadamu anapendwa na Mungu.
Aha. Amen. Amen.
Mwanadamu anakupenda sana.
Amen.
Mungu hakukuumba uendelee kuteseka, na Mungu hakukuumba uishi katika shida, na Mungu hakukuumba uweze kukufa siku moja.
Kweli. Amen. Amen.
Dhambi ndiyo ifanye mwanadamu kuingia katika shida, kuingia katika mahangaiko.
Eh. Amen. Amen.
Na tazama jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu, akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asiweze kupotea.
Amen. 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 Amen.
Yesu anakupenda sana wewe unayenisikiliza, wewe ambaye uko na shida mbalimbali, wewe ambaye uko unahangaika.
Amen. Amen. Amen.
Tazama jinsi hii Mungu akakupenda, akamtoa mwanawe wa pekee, ili ukiweza kumwamini hautaweza kupotea, utaweza kupata faraja, utaweza kupata pumziko, utaweza kupata uzima wa milele, utaweza kuokolewa.
Amen. Amen. Amina. Amen. Kweli. Amen. Amen.
Tazama jinsi hii Mungu akakupenda wewe kijana maskini, akamtoa mwanawe wa pekee, ili ukiweza kumwamini anaweza kukuinua kutoka kwa mavumbi na kukuandalia meza pamoja na watawala, ukaweze kushiriki pamoja na watawala.
Aha. Kweli. Amen. Amen. Kweli. Amen. Kweli.
Mungu ndiye huwafanya watu matajiri na Mungu ndiye huwafakarisha watu.
Kweli. Amen.
Jina la Bwana liinuliwe.
Kweli.
Tazama jinsi Mungu akakupenda wewe mama ambaye umeachwa na mume, wewe mama ambaye unahangaika na watoto, akamtoa mwanao wa pekee ili ukiweza kumwamini ataweza kukupea amani, ataweza kukupea tumaini, atakuwa msaada wako wa karibu, atakuwa bwana yako, atakuwa mwokozi wako, atakuwa msaada wako, maana jina la Bwana ni ngome imara, mahala watakatifu wanakimbilia usalama wao na wanapata wokovu.
Amen. Amen. Kweli. Amen. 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 Kweli. Amen. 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 Amen.
Tazama jinsi hii Mungu akakupenda wewe mgonjwa, huenda ikawa umeenda hospitali na imesemekana ya kwamba hauwezi pata msaada.
Aha. Amen. Amen.
Tazama jinsi hii Mungu akakupenda akamtoa mwanao wa pekee ili ukiweza kumwamini ukaweze kupata uponyaji.
Amen. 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 Amen.
Yote yanawezekana kwa wale wanaamini.
Aha. Amen.
All things are possible to them that believe.
Amen.
He is the Lord that healeth all our diseases.
Amen.
He forgiveth all our iniquities.
Amen.
Nimekuja kutangaza habari njema hapa ya kwamba huyo Mungu anaweza kukuponya, huyo Mungu anaweza kukukomboa, huyu Mungu anaweza kukuondolea saratani, anaweza kukuponya magonjwa ya figo, anaweza kukuponya magonjwa ambayo haiwezi kupona, kwa sababu yote yanawezekana.
Amen. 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 Kweli. Amen. Amen. Amen.
All things are possible to them that believe.
Amen.
Tazama jinsi Mungu akakupenda akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee.
Amen. Amen. Amen.
Tazama jinsi hii Mungu akakupenda wewe kahaba, akamtoa mwanawe wa pekee ili ukiweza kumwamini ataweza kukuokoa, ataweza kukupea maisha ya heshima, ataweza kuponya ndoa yako, ataweza kukufanya mwana na binti wa Mungu aliye hai, ataweza kukutoa kwa aibu ya kuishi katika mipango ya kando, katika maisha ya uchafu na maisha ya kupokonya mke mwenza bibi, mume wake.
Ah. Amen. Ah. Amen. Kweli. Amen. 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 Ah. Kweli. Kweli. Kweli.
Tazama jinsi Mungu akakupenda single mother, akamtoa mwanawe wa pekee ili ukiweza kumwamini atakuwa msaada wako wa karibu.
Ah. Amen. Ah. Amen.
Oh, Mungu wetu anatupenda, na nimekuja kutangaza huo upendo juu yako ya kwamba Mungu anakupenda sana, licha ya kwamba dunia imejaa shida, maisha ya mwanadamu ni mafupi na imejaa shida na masumbuko.
Kweli. Amen. Amen. Kweli. Amen. Amen.
Mungu anakupenda na ndipo Akamtoa mwanawe, na ndiposa ukaweze kupata ukombozi mkamilifu, ukaweze kurejea mahala ambapo mwanadamu alikuwa kabla ya dhambi kuingia duniani.
Ah. Amen. Amen. Amen.
Mwanadamu hakuwa na hofu, mwanadamu hakuwa na shinda, mwanadamu hakuwa na wasiwasi, alikuwa na uzima wa milele.
Kweli. Amen. Amen.
Lakini dhambi ikamtenganisha na Mungu.
Amen.
Lakini tazama jinsi hii, Mungu akampenda ulimwengu, akamtoa mwanawe wa pekee, ili ukiweza kumwamini ataweza kukuokoa.
Amen. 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 Amen.
Usiashirie kuangamizwa na ulevi.
Amen.
Tazama jinsi hii Mungu anakupenda wewe kijana mlevi, wewe ambaye umenaswa na mapepo, wewe ambaye unaishi katika jela ya mihadarati, jela ya bangi, jela ya ulevi, jela ya pombe, na kuja kukutangazia kwamba Yesu anakupenda sana.
Amen. Amen. Kweli. Amen.
Tazama jinsi Mungu akakupenda mpaka akakufia msalabani, akamtoa mwanawe wa pekee, ili ukiweza kumwamini atakuondolea kiu ya mambo ya ulimwengu, atakufanya kiumbe kipya, atakufanya mwana wa Mungu, atakupea uwezo wa kuwa mwana na binti wa Mungu aliye hai.
Amen. Amen. Kweli. Amen. Amen. Amen.
Oh, jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Anakupenda sana. Ndio maana amesema katika Mathayo Mtakatifu sura ya 11 na mstari ni wa 28, njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
Kweli. Amen. Kweli.
Jitieni nira yangu na mujifunze nami, maana mimi ni mnyenyekevu na mwenye moyo wa upole, nanyi mtapata raha katika mioyo yenu.
Amen. Amina.
Anakuitia pumziko.
Amen.
Anataka kukutua mizigo mizito jioni leo.
Amen.
Ni kwa sababu wengi wamebebeshwa mizigo, wamebeba mizigo ya dhambi, wamebeba mizigo ya mitindo, wamebeba mizigo ya ushirikina, wamebeba mizigo ya utamaduni.
Amen. Kweli. Amen. Amen.
Njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo mizito, nanyi nitawapumzisha.
Amen. Amen. Amen.
Wengine wamebebeshwa mizigo na madhehebu yao, kila wakati ni pesa, kila wakati ni michango, kila wakati ni matoleo.
Kweli. Amen. Amen. Kweli.
Yesu anakuita jioni ya leo akaweza kukupea pumziko.
Amen. Amen.
Yesu hajakuitia mizigo. Yesu amekuambia kwamba ishukue nira yake, maana nira yake ni nyepesi, na ukajifunza naye, maana yeye ni mnyenyekevu na mpole wa moyo, na utapata raha katika moyo wako.
Amen. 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 Amen.
Ukimwamini Yesu, hakika utapata raha.
Amina.
Ukiishukua nira ya Bwana, hakika ni nyepesi na ni nyororo.
Amen. Amen. Amen.
Lakini wengi wamepotea njia, wamekimbilia wachungaji, wamekimbilia madhehebu, wamebeba manila ya madhehebu, wamebeba nira ya wachungaji, wamebeba nira ya mashirika ya kimadhehebu, na imekuwa mizigo katika maisha yao.
Amen. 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 Kweli.
Mpanga wengine wamesusia kwenda kanisa, ni kwa sababu kila wakati ni pesa, kila wakati ni michango, kila wakati ni ndeni, kila wakati ni matoleo.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Lakini nimekuja kukutangazia habari njema ya kwamba Yesu anakuita aweze kukupea pumziko katika moyo wako.
Amen. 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 Amina.
Akasema mmepewa bure, endeni mkatoe bure.
Amen.
Tumekuja kuitangaza injili ya Yesu pasipo gharama wala malipo.
Amen. Amen.
Ukombozi ni bure, msamaha wa dhambi ni bure, ubatizo ni bure, chochote ni bure.
Amen. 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 Amen.
Siku hizi watu wamebebeshwa mizigo na madhehebu, na nimekuja kukwambia ya kwamba Mungu hakuanzisha shirika lolote la kidhehebu.
Kweli. Kweli.
Mungu aliasha neno lake na akasema injili hii ihubiriwe kwa kila mataifa, na watu wakafanywa wafuasi wa Yesu.
Kweli. Amen.
Katika Mathayo Mtakatifu.
Sura ya 29, 28 na mstari ni wa 19.
Amen.
Matthew 28 verse 29, verse 19. Go ye into all the world and make all the nations my disciples.
Amen.
Enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wafuasi wangu, mkiwabatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho, alafu kuwafunza kushika yote niliyowaamuru, na tazama nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amen. Amen.
Yesu hakuanza shirika, aliasha neno lake, akasema neno likahubiriwe.
Amina. Amen.
Ni kwa sababu mtakapojua kweli, hiyo kweli itawaweka huru.
Amen.
Wengine wamewekwa mateka na wahubiri, wengine wametekwa nyara na washirika, wengine wametekwa nyara na masomo, sayansi na teknolojia na mitandao.
Kweli. Kweli. Amen. Amen.
Lakini nimekuja kukutangazia habari njema, ni kwa sababu Yesu alisema Yohana 8:32, mtaijua kweli nayo kweli itawaweka huru.
Amen. Amen.
Mkizidi kushika amri zangu, mtakuwa wanafunzi kweli kweli, na mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru.
Amen. Amen.
Kama huijui kweli, basi wewe ni mtumwa.
Kweli.
Unaweza kuwa mtumwa wa ujinga, unaweza kuwa mtumwa wa siasa.
Kweli. Kweli.
Kama saa hii watu wanalialia, ni kwa sababu wamefinywa kisiasa.
Kweli.
Lakini nakwambia ya kwamba siasa ni mchezo mchafu.
Kweli.
Siasa ni mchezo mchafu.
Kweli.
Na ndiyo Yesu akasema ufalme wangu si wa hapa duniani.
Kweli.
Yesu hakuwa mwanasiasa, na watumishi wa Bwana si wanasiasa, na watu ambao wameokolewa sio wanasiasa.
Kweli. Amen.
Ukiona watu wamejiunga na siasa, ni watu ambao wamepotea, ni watu ambao wamenaswa na mambo ya dunia hii.
Kweli.
Ni kwa sababu ufalme wa Yesu sio wa dunia hii.
Kweli.
Yesu alijitenga sana na siasa za dunia hii, na akasema ufalme wangu sio wa dunia hii.
Kweli.
Na sisi tunajua ya kwamba kama wana wa Mungu, sisi ni wasafiri na wapita njia.
Amina. Amen.
We don't have a continuing city.
Amen.
We are pilgrims and strangers in this world.
Amen.
We are seeking a city to come.
Amen.
Mahala ambapo utakatifu unatawala, mahala ambapo haki inatawala.
Kweli. Kweli.
Lakini siasa za dunia hii ni uchafu mtupu, ni uongo, udanganyifu, vita, chuki, mauaji.
Amen.
Ni kwa sababu siasa za dunia hii ni za shetani.
Kweli.
Siasa ni za shetani.
Kweli.
Siku moja shetani akamchukua Yesu akampelekea juu ya mlima. Soma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ni ya 4 na mstari ni wa kwanza. Utaona wakati Yesu alienda kujaribiwa jangwani, alishukuliwa na Ibilisi, na moja ya lile jaribio alimchukua akamweka juu ya mlima, akamwambia, tazama falme hii zote, tazama falme zote za ulimwengu, za kisiasa, za Marekani, za Kenya, za madhehebu.
Kweli. Kweli. Kweli.
Angalia falme hizi zote, hizi zote ni zangu, na ninaweza kukirimia yule ambaye ningetaka, na ningetaka kupokonya yule nataka.
Kweli. Amen. Amen.
Yesu hakubishana naye na hakumwambia kwamba umedanganya.
Ni kweli.
Alimwambia siwezi kukusujudia.
Ni kweli.
Alisema ukinisujudia nitakupa haya mataifa, nitakupa falme hizi.
Amen. Kweli.
Lakini Yesu akamshinda kupitia neno la Mungu, akamwambia imeandikwa, usimsujudie Mungu mwingine isipokuwa Bwana Mungu wako.
Kweli. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Yesu ndiye mkombozi wa ulimwengu.
Amen.
Ukishindwa kumtumainia Bwana, utakuwa na shida mingi dunia hii, na wengi wako na shida mingi, wengi wanalia, Ni kwa sababu matumaini yao wameiweka juu ya wanasiasa.
Kweli. Kweli. Kweli.
Matumaini yao wameweka juu ya mashirika.
Kweli.
Matumaini yao wameweka juu ya biashara.
Kweli.
Lakini nakwambia ya kwamba yaweke matumaini yako kwa Yesu.
Amen.
Huyo ndiye tu anaweza kukuokoa.
Kweli.
Huyo tu ndiye mwokozi wa ulimwengu.
Amen.
Na pasipo yeye hauwezi ukawa mkamilifu.
Amen.
Hauwezi ukapata pumziko.
Kweli.
Hauwezi ukafurahia katika haya maisha.
Amen.
Yeye ndiye njia, yeye ndiye kweli, na yeye ndiye uzima.
Amen. Amen.
Katika Yohana sura ya 14 na mstari wa 6 akasema, I'm the way, the truth and the life.
Amina. Amen.
Kama umempata Yesu, wewe uko kwa njia.
Amina. Amina.
Kama umemkosa Yesu, nakwambia wewe umepotea.
Kweli.
Kama umemkosa Yesu, nakwambia wewe umedanganyika.
Kweli.
Kama umemkosa Yesu, nakwambia hauna uzima.
Amen.
Kwa sababu yeye ndiye njia, yeye ndiye kweli, na yeye ndiye uzima.
Amen. Amen.
Ukimkosa yeye, umedanganyika.
Kweli.
Ukimkosa yeye, umepotea.
Amen.
Ukimkosa yeye, hauna uzima ndani yako.
Kweli. Amen.
You are just but a walking dead man.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
No wonder Yesu akasema, let the dead bury their dead.
Ni kweli.
You can be alive, but you spiritually you are dead.
Kweli.
Kama vile Biblia inasema, mwanamke ambaye anajivijari na mambo ya anasa za dunia amekufa angali akiwa hai.
Kweli. Kweli.
Katika kitabu cha Efeso sura ni ya kwanza inasema ya kwamba litukuzwe jina la Bwana aliyetuhuisha wakati tulikuwa wafu kupitia makosa na dhambi zetu.
Amen. Amen.
When you are dead in sin and trespasses, wakati unaishi katika dhambi, wakati unaishi katika makosa, wewe ni mufu ungali unatembea kwa miguu.
Kweli.
Ni siku yako tu inangojea ukaingia katika jeneza.
Kweli. Kweli. Kweli.
Yesu akasema ya kwamba tazama, maandiko ikasema, tazama jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Kweli. Amen. Kweli. Amen.
Ni kwa sababu hakumtuma mwana hapa duniani akaweze kuhukumu ulimwengu, lakini kupitia kwake ulimwengu ukaweze kuokolewa.
Kweli. Amen.
Kwa hivyo nimekuja kutangaza wokovu, nimekuja kutangaza msamaha wa dhambi, nimekuja kutangaza ukombozi, nimekuja kutangaza uponyaji, na yote yanawezekana ukiweza kumwamini, ukiweza kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen. Kweli. Amen. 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 Amina. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wengi wamedanganyika siku hizi, ni kwa sababu hizi ni siku za mwisho.
Amen. Kweli.
Na Yesu akatoa tahadhari katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu na sura ni ya 24 na mstari ni wa 4.
Kweli. Amen.
Akasema mtu mjihadharini, mtu awaye yote asiwadanganye, maana kutakuja makristo wengi na wataweza kuwadanganya wengi.
Kweli. Amen.
Katika siku tunamoishi, makristo wengi wameinuka, makristo wa uongo.
Kweli.
Jina Kristo linasema mtiwa mafuta, mtu ambaye ako na upako.
Amen. Kweli.
Ningetaka kukusomea katika haya maandiko katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu na sura ni ya 24 na mstari ni wa 4.
Amen. Amen. Amen.
Yesu akitoa tahadhari akasema ya kwamba jihadharini, mtu awaye yote asiwadanganye, maana siku za mwisho, na tunaishi katika siku za mwisho.
Amen. Amina. Kweli. Amen.
Kama huna habari, tunaishi siku za mwisho, maana yaliyotabiriwa kuhusu siku za mwisho imetimia tayari.
Amen. Kweli. Amina.
Alisema mtakapoona hii dunia imerejea katika siku za Sodoma, mjue ya kwamba siku za mwana wa Adamu zimefika.
Amen. Kweli.
Siku za Sodoma, wanaume walikuwa wanalala na wanaume, walikuwa na LGBTQ.
Kweli. Kweli.
Inasemekana katika kitabu cha Mwanzo, ukisoma sura 19, utaona wakati Mungu alikuwa ametembelea Ibrahimu, Alikuwa pamoja na malaika wawili, nao wale malaika wawili wakateremka Sodoma kupeleleza kana kwamba ule mshafuko ambao umefikia Mungu mbinguni ni wa kweli.
Kweli. Kweli. Amina.
Walipoenda huko Sodoma, Biblia inasema ya kwamba wanaume wote wa Sodoma, mkubwa kwa mdogo, wote wakajumuika kwa nyumba ya Lutu.
Amen.
Na wakasema wanataka wale wageni waweze kulala na wao.
Amen.
Katika siku za Sodoma, wanaume walikuwa wanalala kwa wanaume.
Amen.
Kwa maneno mengine ya kisasa, LGBTQ ilikuwa inanawiri sana katika hiyo miji.
Amen.
Kumaanisha ya kwamba ushoga na usagaji ilikuwa ni kitu ambacho kimekubalika.
Kweli.
Na Yesu akasema katika Luka Mtakatifu sura ni ya 17 na mstari wa 26, as it was in the days of Noah, so shall it be in the days of the coming of the Son of Man.
Amen. Amen.
Katika siku za Lutu, wanaume walikuwa wanalala kwa wanaume, wanawake walikuwa wanalala kwa wanawake.
Ni kweli.
Na tunaona haya mambo inaendelea siku ya leo.
Kweli.
Hata si ajabu tumeiona katika mahoteli yetu, tumeiona katika jela zetu, tumeiona katika mashule yetu, hata hapa Mwea ni mambo ambayo inajulikana waziwazi ya kwamba ushoga na usagaji ni kitu ambacho ni dhahiri.
Kweli. Kweli.
Ajabu ni kwamba hata katika madhehebu ya sasa hayo mambo inaendelea.
Kweli.
Kanisa la Canterbury ndio ACK ya hapa headquarter walikubaliana ya kwamba ndoa ya wanaume kwa wanaume imekubalika.
Kweli.
Hata ninapoongea hapa kuna mkasisi mmoja ambaye ni shoga, amemuoa shoga na tena anaendelea kuhubiri katika haya makanisa, na watu wanaendelea kufuata mashirika ya madhehebu wakiwa kama vipofu.
Kweli. Kweli.
Biblia inasema ya kwamba ukajihadhari, ni kwa sababu hizi siku wengi watadanganyika.
Kweli.
Ni siku ile ingine Papa wa Katoliki akasema mashoga na wasagaji ni watoto wa Mungu, wako na haki.
Kweli.
Na hiyo ni ishara ya kwamba tunaishi katika siku za mwisho.
Amen.
Nitasoma hapa katika Mathayo na sura ni ya 24 na mstari ni wa 4.
Amen. Amen.
Biblia inasema ya kwamba Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu awaye yote asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi.
Amen. Amen.
Nanyi mtasikia habari za vita na matetezi ya vita.
Kweli.
Angalieni msitishwe.
Amen.
Yesu akasema tukaweze kujihadhari katika siku za mwisho ambazo ndizo hizi.
Amen. Amen. Amen.
Maana wengi watakuja wakiwa mafuta wakidai ya kwamba mimi ni mchungaji fulani wa fulani, mimi ni mtume fulani wa fulani, mimi ni pasta fulani wa fulani, na wataweza kuwadanganya wengi.
Amen. Kweli. Amen. Amen.
Kama vile tunaona siku ya leo makanisa imejaa jaa, na makanisa imejaa katika dunia.
Kweli.
Kila mtaa uko na kanisa, kila kijiji kiko na kanisa, kila barabara kuna mhubiri.
Kweli. Kweli. Amen.
Lakini wakati wahubiri wameongezeka na makanisa imeongezeka, ndio watu wanaendelea kuwa maovu, ndio watu wanaendelea kuwa walevi, ndio watu wanaendelea kuwa wauaji, ndio ndoa zinaendelea na kusambaratika, ndio watu wanakuwa wafisadi.
Kweli. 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 Kweli.
Ni kwa sababu wamedanganyika, hakika hawajampata Yesu.
Amen. Amen.
Maandiko imetimia ya kwamba siku za mwisho wengi watadanganyika, na ndio unaona wamejaajaa makanisani, lakini wanaendelea katika dhambi, wanaendelea katika ushoga, wanaendelea katika uchafu wa kila aina, wanavaa mitindo ya kisasa, wanawake wanatembea nusu ushi, lakini bado wako na ushuhuda.
Amen. Kweli. Amen. Kweli. Amen. Kweli. Kweli.
Wengine wanavaa mavazi ya kuangusha wanaume, wanavaa kaptula, wanavaa suruali ndefu, mambo ambayo ni kinyume na neno la Bwana.
Kweli. Amen.
Biblia inasema ya kwamba mwanamke avae mavazi ya kujistiri ushi ni kwa sababu Atakaye mtazama mwanamke kwa kumtamani ashazini na yeye katika moyo wake.
Amen. Aha. Aha. Kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ukivaa maviga 8, ukivaa hizo kaptula, ukivaa haya mavazi ya kuangusha wanaume, si Mungu atakuhukumu siku moja?
Kweli.
Si utakuwa kahaba wa barabarani?
Kweli.
Kila mtu anakutamani, kila mtu anakupenda, wewe utahukumiwa na Bwana.
Kweli. Kweli.
Nimekuja kukwambia kwamba utubu dhambi zako, kwa sababu moja ya siku hizi utasimama mbele ya kiti cha hukumu na utahukumiwa na yote uliyoyatenda katika huu mwili.
Aha. Amina. Aha. Amen. Amen.
Mungu anajali sana vile unavaa.
Kweli.
Mungu anajali sana vile unaongea.
Kweli.
Mungu anajali sana vile unafanya biashara.
Kweli.
Mungu anajali sana vile unaheshimu neno lake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wengi wamedanganyika, ndio maana unaona wanafanya biashara kanisani, ili hali tunajua vizuri wakati Yesu alienda katika hekalu akawapata wanafanya biashara, Biblia inasema alitengeneza bakora, akatengeneza bakora, akawasharaza viboko, akawamurusha, akaangusha meza zao, akawaangalia na macho ya hasira, akawaambia, mmefanya nyumba ya Baba kuwa ni nyumba ya biashara, mmeifanya kuwa nyumba ya walaghai.
Kweli. Aha. Kweli. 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 Kweli.
Na imeandikwa katika mataifa yote ya kwamba nyumba ya Bwana ni nyumba ya maombi.
Amen.
Na kuambia hiyo biashara mnafanya kanisani itawafanya siku moja kufumaniwa na huyo Yesu, maana ni yeye yule jana, leo na hata milele, hajabadilika.
Amen. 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 Amina. Amen.
Watu wanabadilika, lakini Mungu habadiliki.
Aha. Amen.
Neno la Mungu halitabadilika.
Amen.
Makanisa itabadilika, wahubiri watabadilika, serikali zitabadilika, mitindo itabadilika, lakini neno la Bwana halitabadilika.
Kweli. Amen. Kweli. Kweli. Amen. Amen.
Mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Bwana litasimama imara.
Amen. Amen. Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Nakwambia kwamba Mungu anakupenda na ndiposa amekuja kukutafuta mahala ambapo umepotelea, kama vile Adamu alipotea wakaingia msituni.
Kweli. Kweli.
Watu wamepotea, wengine wamepotelea kwa pombe, wengine wamepotelea kwa uraibu, wengine wamepotelea kwa mihadarati, wengine wamepotelea kwa mitindo, wengine wamepotelea kwa madhehebu.
Amen. Amen. Kweli. Amen. Amen.
Yesu anakuita jioni ya leo.
Amen.
Yesu anakupenda.
Amen.
Yesu anataka kukuokoa.
Amen.
Yesu anataka kukupea pumziko.
Amen.
Anataka kukutua mizigo yote mizito, ukaweze kupata raha katika moyo wako.
Amen. Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amina.
Akasema, jihadharini, maana siku za mwisho wengi watadanganyika.
Aha. Amen.
Na tunaona wengi wamedanganyika siku hizi, wameingia katika makanisa lakini hawajampata Yesu.
Kweli. Aha. Amen.
Wamejua kushuhudia lakini bado hawajamjua Yesu.
Amen.
Na kuambia mbinguni kutakuwa na mshangao wa watu ambao walikuwa wanasema ni Wakristo lakini walikuwa wamedanganyika.
Kweli. Kweli.
Katika maandiko matakatifu, Mathayo mtakatifu na sura ni ya 7 na mstari ni wa 21, Biblia inasema ya kwamba siku hiyo wengi watakuja kwangu na kusema, Bwana, Bwana, si tulifanya makuu, si tulifanya makuu katika jina lako?
Aha. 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 Amen.
Hebu nikusomea katika Mathayo mtakatifu sura ni ya 7 na mstari ni wa 21. Hauna budi kuwa mwangalifu kana kwamba umesimama katika kweli, isiwe ya kwamba umedanganyika siku hizi, maana Biblia inasema wengi watadanganyika siku za mwisho.
Amen. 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 Kweli.
Mathayo mtakatifu na sura ya 7 na mstari wa 21, Biblia inasema ya kwamba si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Amen. Amen.
Wengi wataniambia siku hiyo, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanyia miujiza mingi?
Amen.
Ndipo nitawaambia dhahiri, Sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
Amen. Aha. Amen.
Tazama, siku ile ya hukumu wengi watamwendea Bwana na wataenda kumwambia Bwana, si tulifanya mengi katika jina lako, si tulitoa unabii katika jina lako, si tuliyafukuza mapepo katika jina lako, si tulitenda makuu katika jina lako, tukajenga makanisa makubwa, tukakariri kanuni za imani, tukawasaidia maskini, tukafanya hii na ile ingine, tukawanunulia wachungaji magari, na tukahubiri kwa mitaa, na tukafanya kesha, na tukafanya mambo mengi.
Amen. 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 Kweli. Kweli.
Lakini Yesu atawaangalia, atawaambia peupe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu, hata wakati ule mimi sikuwajua.
Amen. Amen. Amen.
Ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
Amen.
Maovu ni kitu gani? Kwanza kabisa ningetaka tuelewane ya kwamba hawa watu ambao walikuwa wanafukuza mapepo, hawa ni watu ambao walikuwa ni washirika, walikuwa ni watu wa kidini kweli kweli, ni watu ambao walikuwa ni wa kiroho.
Kweli. Kweli.
Hakuna mtu anajua kufukuza mapepo kama hajui maandiko, kama hajui Biblia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa ni watu ambao walikuwa ni wa kidini kweli kweli, kama watu wa siku hizi.
Amen.
Biblia inasema siku za mwisho kutakuwa na watu waovu sana, lakini watakuwa bado ni watu wa kidini. Katika Timotheo wa kwanza sura ya 3, Biblia inasema ya kwamba jambo hili ulifahamu vizuri, ni kwa sababu siku za mwisho zitakuwa ni siku za hatari.
Kweli.
Watu watakuwa, hebu nikusomee. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Ũndũ ũyũ ũmenye wega atĩ matukũ-inĩ ma mũthia nĩ gũgoka matukũ ma ũgwati, tondũ andũ nĩ magatuĩka eyendi na endi mbia na egani na ekĩrĩri na andũ matangĩteithũrĩkana, andũ a gũcambanagia na andũ eĩ, andũ matarĩ ngatho, andũ arĩa matangĩigua aciari ao, nĩo metuaga ta meyamũrĩire Ngai, no kũregana mareganaga na hinya ũrĩa umaga kũrĩ Ngai.
Amen. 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 Amen.
Andũ metuaga nĩmeyamũrĩire Ngai. Andũ maugaga Mwathani agocwo. Andũ maugaga Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, na hĩndĩ ciothe nĩ mwega. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutekanana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasikilizaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake.
Kweli. Amen. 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 Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hawa watu wenye sifa hizi zote baya ni watu wenye mfano wa utauwa, ni watu ambao wanajua kukariri kanuni za imani, ni watu ambao wanajua Biblia, ni watu wanaenda kanisani, wenye mfano wa utauwa, lakini wakali, ni wapenda pesa, ni wasaliti, ni waovu, ni watu ambao hawana upendo, ni watu wakali, wanafanya kila aina ya biashara, wanachanganya mchele na kudanganya wateja wao.
Kweli. Amen. Kweli. Amen. Amen. Kweli. Kweli.
Hii ni pure pishori from Mwea, pure pishori. Na akienda pale kanisani anaanza kushuhudia vile Mungu amembariki na vile Mungu amemuonekania katika biashara, lakini ni mlaghai, anafanya biashara haramu, anafanya biashara ya magendo.
Kweli. Kweli.
Yeye ni mwizi, yeye ni mkora, anaweza kufanya kila kitu, anaweza kufanya yote, lakini anajua kutoa ushuhuda.
Kweli. Kweli.
Wenye mfano wa utauwa kama hawa viongozi wetu wanakuja kwa jina la Bwana, wanasema Ngai ni mwega, Mwathani agocwo, lakini hata kusameheana ni shida.
Amen. Kweli.
Wanapenda pesa, wamepora Kenya hii, wamepora kila kitu, wapenda anasa, wapenda pesa, wasaliti, wakari, wasiopenda wakwao.
Amina. Amen. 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 Amen.
Nakwambia hao ndio watu wa kizazi hiki.
Amen.
Nakwambia Biblia inasema hiyo siku wataenda mbele ya kiti cha Bwana na kumwambia Bwana, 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 si tulifanya mengi katika jina lako, si tulijenga makanisa makubwa, si tuliwasaidia wachungaji, si tulihubiri Injili, si tulijenga makanisa, si tulifanya haya na mara mengine, tukayafukuza mapepo.
Amina. Kweli. Kweli. Kweli.
Lakini atawaambia, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
Amen.
Maovu ni kile ambacho unajua ya kwamba sio sahihi na unaendelea kukifanya bila kujali.
Amen. Amen.
Unajua kusanganya mchele sio vizuri, na unajua unachanganya na unadanganya wateja wako.
Kweli.
Unajua kuvaa mavazi ya aibu sio mzuri, lakini unavaa na unajiangalia kwa kioo, unaona vile umejaajaa huku nyuma, na unasema nitatembea tu, sijali.
Kweli. Kweli. Amen.
Yaani hujui hata mwili wako ni mwili wa majaribio. Mwili wa mwanamke ni mwili wa majaribio.
Kweli.
Biblia inasema atakaye mtazama mwanamke kwa kumtamani atakuwa amezini na yeye.
Amen. Amen.
Na ndiposa Mungu anashughulika sana na mavazi ya mwanamke, na sio mwanamke tu, hata na mwanaume.
Kweli. Amen.
Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 22 na mstari wa 5 amesema dhahiri ya kwamba mwanaume asivae mavazi ya mwanamke na mwanamke asivae mavazi ya mwanaume.
Amen. Amen. Kweli. Amen.
Sijui kama mnasomewa hayo katika mashirika yenu ya madhehebu
Amen.
na kusomea leo, kwa sababu mimi sina haja na sadaka yako.
Amen.
Mimi niko na haja na moyo wako ukaokolewe.
Amen. Amina.
Na ninakwambia hili neno utalipata katika kiti cha hukumu.
Kweli.
Mungu anajali hata vile unavaa.
Kweli.
Mungu anajali hata vile unavaa nywele yako, vile unavaa mavazi yako.
Kweli. Kweli.
Lakini wewe unasema utavaa kisasa ni kwa sababu wewe ni wa kisasa.
Kweli. Kweli.
Nakwambia shetani ndiye wa kisasa.
Kweli.
Mungu ni wa milele, habadiliki jana, leo na hata milele.
Kweli. Amen.
Lakini shetani ni kwa sababu kazi yake ni kupotosha, ndiye wa kisasa, ndiye analeta dini ya kisasa, analeta Ukristo wa kisasa.
Kweli. Kweli. Kweli.
Lakini Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele, habadiliki kamwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Na neno lake halibadiliki.
Hallelujah. Amen.
Alisema katika Kumbukumbu la Torati na sura ni ya 22 na mstari ni wa 5, mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo haya ni machukizo kwa Bwana, ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Amen. Kweli. Kweli. Amen. Amina.
Imagine, hata si Mungu wangu, Mungu wako.
Amen.
Hebu nikusomea tena. Mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Hey. Amen. Amina.
Mungu wako unayesema unampenda, unayemlilia wakati uko na shida, anasema wakati umevaa mavazi ya mwanaume, wewe ni machukizo mbele zake.
Kweli. Kweli.
Huenda ikawa wewe unafikiria uko smart, na sisemi ya kwamba wewe hauko smart. Huenda ikawa bwanako anasema uko smart, na sisemi wewe hauko smart. Huenda ikawa mchungaji anakwambia hakuna mavazi ya mwanaume ama ya mwanamke, lakini Mungu aliyekuumba, Yehova Mungu wako, anasema unapovaa mavazi ya mwanaume ama mavazi ya mwanamke, wewe ni machukizo mbele zake.
Kweli. Amen. Amen.
Wewe hawezi kuyasikia maombi yako.
Kweli.
Wewe hawezi kukua msaada wako wakati unamuhitaji.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekuja kukuambia kwamba inakupasa kuwa mwangalifu, kwa sababu wengi walipojiunga na washirika waliweza kufikiria kwamba wamempata Yesu, lakini bado hawajapata wokovu, lakini bado hawamjua Yesu, hawajapokea neno lake.
Amen. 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 Amen.
Yesu akasema, amini amini, wote waliaminiao na kumwamini aliyenipeleka anao uzima wa milele.
Amen. Amen.
Amepita kifoni akaingia uzimani, na hata kuja katika hukumu.
Amen. Amina.
Hauna budi kusikia sauti ya Bwana.
Amen.
Wachana na sauti za washuhudiaji, wachana na sauti yangu.
Kweli. Amen.
Hauna budi kusikia sauti ya Bwana, maana mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Bwana litaishi milele.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo shika tahadhari, kwa sababu Mungu anajali sana vile unajiendesha, vile unavaa.
Kweli.
Wengine wataniuliza, kwani mavazi inamaanisha nini? Mavazi inamaanisha sana.
Amen.
Mavazi inamaanisha kama wewe ni mhubiri ama wewe ni shokula.
Kweli.
Mavazi inaweza sema wewe ni tajiri ama wewe ni maskini.
Kweli.
Mavazi inaweza sema wewe ni uko na akili timamu ama wewe unavuta bangi.
Kweli.
Mavazi inaweza sema wewe ni machine operator ama wewe ni daktari.
Kweli.
Mavazi inaweza sema wewe ni Mkristo ama wewe ni kahaba, sababu kuna mavazi ya Wakristo na mavazi ya makahaba.
Kweli. Amen. Kweli.
Kuna mavazi ya washamungu na mavazi ya watu ambao ni makafiri.
Amen.
Biblia ikasema mwanamke na avae mavazi ya kujistiri uchi.
Kweli.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Yesu atawaambia wengi, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
Amen.
Maovu ni kujua ya kwamba jambo hili sio nzuri, lakini unasema utalifanya, maana hakuna mahali utapelekwa.
Kweli.
Hata mimi sina mahali pa kukupeleka, lakini nimekutahadharisha, nimekuambia ya kwamba Mungu angetaka sana kukuokoa kupitia kusikia neno lake na kutoka katika dhambi na kupeana maisha yako kwa Kristo.
Kweli. Amina. Kweli. Amen. Amen. Amen.
Yesu anakuita ukatoke katika maisha ya dhambi, ukaweza kumwamini, ukaweza kupata msamaha wa dhambi.
Kweli. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu anakupenda sana msikilizaji, na ndiposa akatoa mwanao wa pekee ili ukiweza kumwamini hautaweza kuangamia.
Amen. Amen. Amen.
Usifariji moyo wako kwa sababu ya kujiunga na mashirika ya madhehebu.
Kweli.
Mengine iko na ajenda za kibinafsi, mengine imeanzishwa na watu wa familia.
Kweli.
Unapata mume ni bishop, bibi ni pastor, sijui firstborn, sijui ni nani. Hiyo ni mambo ambayo ni ya familia, lakini neno la Bwana ni la milele.
Amina. Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Neno la Bwana ni upanga ukatao kuwili.
Amen.
Mungu sio wa mapendeleo.
Amen.
He is not a respecter of person.
Amen.
Haijali wewe ni nani, haijali wewe kama ni mama kanisa, haijali wewe kama ni mzee wa kanisa, haijali wewe kama ni mhubiri.
Amen. Amen.
Siku moja Nikodemo ambaye alikuwa ni mhubiri mkuu, kiongozi wa Israeli, alimwendea Yesu usiku.
Amen.
Ni kwa sababu alitambua ya kwamba hana uzima wa milele.
Amen.
Licha ya kuwa alikuwa kiongozi wa kanisa, licha alikuwa mwalimu mkuu, alikuwa na heshima kuu, bado hakuwa amempata Yesu, bado hakuwa na uzima wa milele.
Kweli. Amina. Amen. Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Akamwendea Yesu usiku, akamwambia, mwalimu mwema, tunajua wewe ni mwalimu kutoka mbinguni, kwa sababu hakuna awezaye kufanya haya kama Mungu hayuko pamoja naye.
Kweli. Amen. Amen.
Nikodemo akamwambia, amini amini nakwambia Nikodemo, usipozaliwa mara ya pili hautaurithi ufalme wa mbinguni.
Amen.
Nakwambia jioni ya leo, amini amini wewe mama kanisa, amini amini wewe mzee wa kanisa, amini amini wewe mshirika wa dhehebu, amini amini wewe mchungaji, amini amini wewe mhubiri, usipozaliwa mara ya pili hautaurithi ufalme wa mbinguni.
Amen. Kweli. Amen. Amen.
Haijalishi wewe ni Na tabaka gani katika dhehebu yako?
Ah. Kweli.
Nikodemo alikuwa na tabaka la juu, alikuwa zaidi ya mabishopu wote wa hapa, alikuwa zaidi ya wapostolo wote wa hapa, alikuwa zaidi ya papa wa Roma, wa huko Roma.
Kweli. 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 Eh. Ni kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alikuwa anajua Biblia, alikuwa na maisha masafi, alikuwa ameishika sheria, kwa sababu hungekuwa mfarisayo kama unaishi maisha ya uchafu.
Ah. Kweli. Eh. Aha. Kweli.
Washa hawa watu wanacheza cheza hapa, wanakunywa pombe na wanakuja kuhubiri, wanafanya mipango ya kando na wanaendelea na kuhubiri.
Ah. Ah. Kweli.
Nikodemo alikuwa mhubiri mwenye tajriba ya hali ya juu, alikuwa mtu mwenye maadili, alikuwa ameishika sheria, hakuwa mlevi, hakuwa mlaghai, hakuwa na mpango wa kando, hakuwa wachungaji kama wenye tunaona katika mitandao na runinga wakicheza cheza na mambo ya Mungu, wakipiga piga watu makofi na watu wanaendelea kuwafuatilia, watu ambao ni wakora, watu ambao hata hawajamjua Mungu, watu ambao wameharibika katika nia zao.
Kweli. Kweli. Amen. Amen. Kweli. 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 Amen. Eh. Eh. Kweli. Amen. Eh.
Nikodemo alikuwa mhubiri wa tajriba ya juu, lakini Yesu alimwangalia kimashomasho, akamwambia, amini amini Nikodemo, usipozaliwa mara ya pili, washa kuingia ufalme wa mbinguni, hata kuona hautauona.
Amen. Eh. Eh. Amen. Uh-huh. Amen.
Na ninamaliza na kukwambia ya kwamba usifariji moyo wako kwa sababu wewe ni mshirika wa kanisa.
Uh-huh. Uh-huh. Kweli.
Unafaa kupata hilo tukio la kuzaliwa mara ya pili.
Eh. Kweli.
Usipozaliwa mara ya pili, hautauona ufalme wa mbinguni.
Eh. Amen.
Hakuna njia yoyote yako kuelewa na huo ufalme.
Eh. Amen.
Hakuna njia yoyote ya kuelewa mambo ya ufalme.
Eh. Kweli.
Utakuwa unaona watu wamesimama kama hapa kuhubiri, unaona kana kwamba wamekosa kazi ya kufanya, unaona kama ni watu ambao wanahitaji kuhurumiwa, lakini nakwambia hii ndiyo kazi, hii ndiyo biashara, kuokoa nafsi, kuokoa maisha yako.
Uh-huh. Kweli. Eh. Amen. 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 Amen.
Utakuwa na dhamana ya maisha yako, hautakuwa tu mtu ambaye hajali, utakuwa mwangalifu, utaangalia maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Ni kwa sababu hata ukipata zote dunia hii upoteze maisha yako, haitakufaidi chochote.
Amen. Eh. Eh. Amina.
Bwana asifiwe. Nikodemo akauliza, nitazaliwa namna gani kama mimi ni mzee?
Amen. Eh. Eh.
Itawezekana kwangu kurudi katika tumbo la uzazi?
Eh.
Yesu akamwambia Nikodemo,
Eh.
usipozaliwa kwa maji na kwa Roho hautauona ufalme wa mbinguni.
Uh-huh. Eh. Amen.
Unazaliwa kwa njia gani?
Eh.
Tasoma haya maandiko ninapoenda kutamatisha.
Eh. Amen.
Ninakukaribisha kama unamhitaji Yesu, njoo tunapoenda kufunga tukaweze kuomba pamoja.
Eh. Amen. Eh. Amen.
Kama ungetaka msaada wa Yesu, kama ungetaka uponyaji wa Yesu, kama ungetaka wokovu wa Yesu, ninakukaribisha katika jina la Yesu Kristo.
Uh-huh. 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 Amen.
Msamaha wa dhambi ni bure, uponyaji ni bure, kukombolewa ni bure, na yote kwa Yesu ni bure.
Eh. Amen. Amen. Amen.
Njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo mizito, nanyi nitaweza kuwapumzisha.
Amen. Amen.
Katika Marko, katika Matendo ya Mitume, Biblia inasema waliposikia habari njema kama yenye tumehubiri mahala hapa, wakashomwa katika mioyo yao.
Eh. Eh. Amen. Amen.
Ni kwa sababu injili inashoma mioyo.
Kweli.
Injili si ya kutumbuiza walevi, injili si ya kutumbuiza wenye dhambi, injili ni ya kuchoma dhambi.
Ah. Kweli. Amen.
Biblia inasema katika Matendo ya Mitume na sura ni ya 37.
Uh-huh. Eh.
Unisikiliza vizuri, naenda kumaliza.
Amen.
Waliposikia haya wakashomwa,
Uh-huh. Eh.
wakashomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Amen. Eh. Eh.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina lake Yesu Kristo, mupate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamujie.
Amen. Amen. Amina. Amina. Hey. Uh-huh. Uh-huh. Hey. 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 Amen. Amen.
Na hĩndĩ ĩrĩa maiguire ũhoro ũcio, magĩthecwo.
Eh.
Ngoro-inĩ ciao.
Amina.
Makĩũria Petero na atũmwo arĩa angĩ atĩrĩrĩ, ariũ a Ithe witũ, tũgũgĩka atĩa?
Amen.
No ũkorwo wĩ hau na no wende muoyo wa tene na tene. No ũkorwo wĩ hau na no wende ũhonokio wa Mwathani Jesu Kristo.
Amen.
Kĩũria gĩkĩ gĩkĩũrio nĩ ũndũ waku na nĩ ũndũ wa.